Naam, karibu mtazamaji, ikiwa sasa hivi ni saa 6:15 saa zetu za Afrika Mashariki, tuko na viongozi wetu hapa studioni ambapo tuko na mbunge Caleb Amisi na pia vile vile tuko na mbunge John Kiarie ambao wote wanafanya kazi katika jengo ambalo ndio tegemeo letu sisi la kuundwa kwa sheria na kuhakikisha kwamba Mkenya anapata mtetezi katika jumba lile. Lakini turudi katika swala moja ambalo limezungumziwa. Hatuwezi kataa kwamba kuna upande ambao unahisi kidogo haujatendewa haki. Na kama ulivyosema kwamba lazima sheria isonge, lakini Mkenya ambaye kwa pale anajiuliza leo hii ikiwa hii ndiyo hali ya kikao kama cha tatu tu cha bunge na tunatarajia hizi pande mbili Kiarie na Caleb weke tofauti zao kwa miswada muhimu katika bunge, mfano kuja kupiga msasa mawaziri walioteuliwa, sio kwa sababu ameteuliwa na upande ambao kushinda, lakini niangalie uwezo wake na nisiangalie siasa wala kitu fulani. Kwa yale ambayo yameweza kufanyika, unadhani kutakuwa na mshikamano huo katika bunge letu la 13?
Nianze,
Tukianzia na hapa kwa vetting kusonga mbele, maanake tayari kuna mtu anahisi mimi sijatendewa haki.
nianze kabla jaribu.
Kwa sababu ni yeye alikuwa wa kwanza pale, wacha nianze. Niseme hivi kwamba ombi langu ni sawia na ombi lako, kwamba kwa haraka sana tuweze kulikunja hilo jamvi la siasa na tuweze kuingilia na kujitwika kwa majukumu ambayo tumepewa kisheria.
Naam.
Ndio kwa maana niliposimama pale bungeni kuchangia mswada huu wa walio wengi bungeni, nikasema kwamba tufanyeni aste aste tuweze kuliondoa hili jambo la kisiasa ili tuweze kujitwika kwenye ama kuingia kwenye majukumu haya ambayo yapo, kwa sababu ajenda ya kwanza baada ya kuamua ni nani aliye wengi bungeni ilikuwa ni kujadili ama kujadili hotuba ya rais, na hilo ni jambo kubwa sana kwa bunge hili, kwa sababu kutoka kwa ile hotuba wabunge waliweza kufahamu akili ambazo rais yuko nazo, mipangilio ya Kenya Kwanza. Na niseme hivi kwamba kunayo imani ambayo Wakenya wanayo kwamba huyu ni rais wa kwanza ambaye aliweza kuingia kwa wananchi akawauliza maoni. Ulikuwa unamuona katika kila kaunti akifanya economic forums ambapo alikuwa na keti masaa 9, masaa 13 kwa siku moja akiwasikiza wanabodaboda, wafanyi biashara, nani. Akachukua yale mambo ambayo yalisemwa pale yakawa manifesto. Baada ya kuwa manifesto akayabadilisha yakawa mpangilio, Kenya Kwanza Plan. Ndio hayo ambayo amewafanya yakawa masuala saba ambayo yeye anazingatia kama serikali yake, na hili bunge linahitaji lifahamu haya masuala saba ili tunapohitaji kubuni sheria mpya ama tunahitaji kusawazisha sheria ambayo ipo, tutaweza kuangalia haya masuala. Kulikuwa na masuala ya ajira kwa vijana kupitia kwa njia ya ICT na hii ambayo inajulikana kama digital and creative economy, ikiwa ajenda ambayo ilitoka kwa hotuba hii. Kulikuwa na jambo la mkulima mdogo ambayo anaitwa hustler, MSMEs, micro and small medium enterprises. Aliangazia jambo la ukulima na lishe ambalo ni jambo kuu sana. Nilisema hapo awali kwamba hata ashaanza kutekeleza majukumu katika, wacha niyataje haya saba kwa sababu
Lakini ni maneno mazuri na ndio narudi hoja yangu naja hapo hapo. Kuna maneno mazuri ambayo sio tu yalitajwa katika hotuba ya rais, hata katika manifesto ya Kenya Kwanza, the plan.
yes, ndipo nilikuwa na yes.
Lakini swali ni moja. Ili kufanikisha hayo, kama mwenyewe anavyoomba kila siku, ulikuwa anataka upinzani ambao uko imara bungeni kuikosoa serikali, kuirekebisha serikali ili yeye apate wepesi wa kutekeleza aliyoahidi katika taifa la Kenya. Ikiwa kuna hali kama ambayo tumeona pale bungeni, kimtazamo wako, tutakuwa na upinzani ambao utatekeleza mambo yake kwa haki, ama tunakwenda kupata bunge ambalo litakuwa la watu wanategana miguu ili mtu mwingine aanguke, wakati wa Kenya hawataki yao yafanyike?
Niseme hivi kwamba yale ambayo yanatendeka pale bungeni ni ile kwamba kuna watu ambao, na nilisema hapo awali, waliona jinsi ambavyo ndugu wakubwa katika miungano walikuwa wana treat wale ambao ni wadogo. Katika muungano wa CORD, Wiper ililia kwa miaka 5. Katika muungano wa NASA, Wiper hata zile hela ambazo zinaitwa hela za political parties, Wiper walinyimwa na ndugu wao wakubwa wa ODM. Katika mpangilio huu wa Azimio, wakakuja wakakuta kwamba hawa wana ODM hawakuweza kusoma na CORD, hawakuweza kusoma na NASA. Wakaona kwamba wakiingia kwa muungano na hawa watu kwa miaka ingine 5, hawa Hujuma ambayo watakutana nayo kwa sababu ya ndugu mkubwa anaitwa ODM ambaye anawanyanyasa, anawakejeli na anawahujumu wale ambao ni wadogo. Kwa hivyo wale sio kwamba wanatoroka mahali ambapo ni kuzuri, wanatoroka kule kwa sababu kuna waka moto, kwamba ndugu mkubwa ambaye anaitwa ODM huenda akawafanya wenzake jinsi walivyomfanya Mheshimiwa Moses Wetangula kule bungeni, yule ambaye aliwatafutia kura nyingi zaidi mwaka wa 2017, lakini alipoingia pale bungeni wale ODM hawakusita kumkumbusha, sisi ni ODM na wewe ni Ford Kenya, sisi hatujui mambo ya NASA. Kwa hivyo haya mambo ambayo yanafanyika yanazingatiwa kisheria kupitia kwa freedom of association, right of association, kwamba hautamlazimisha yeyote awe katika muungano ambaye yeye hataki kuwa. Lakini hiyo haimaanishi kwamba ODM haitakuwa opposition. Lazima ODM ichukue nafasi yake ya upinzani pale bungeni, na lao halitakuwa kutukanana, halitakuwa kuelekeza vidole. Wako na kamati ambazo watakuwa wamesimamia kama kamati ya PIC, kamati ya PAC. Wacha wawe pale, wachukue sheria na standing orders, waseme huyu ni rais aliweza kuahidi hili, hajatekeleza. Sisi kama bunge, hata sisi ambao tuko Kenya Kwanza, we shall be oversighting government. Lazima tutaangazia ile serikali ili iweze kudeliver kwa Wanjiku.
Na labda tukimleta tu Caleb, ni kwamba hili ambalo limeshuhudiwa katika siku hizi mbili ama kadhaa zilizopita katika bunge, je, litapindua ile bunge kuwa rubber stamp, Caleb, ama itakuwa namna gani?
Unajua wazee wa ndemi na madhadhi ya waelewa huyu penye anatoka nawaelewa.
Naam, naam.
Wazee wa ndemi na madhadhi hao ni wahenga, walisema cha mkufuu mwanafuu ha na kila hu, cha mwanafuu mkufuu hu na kila ha.
Na kila ha.
Tafakari hayo. Ukiangalia yale ambayo mwenzangu amesema, sisi tukiwa hapa, sisi tunatetea wananchi. Yeye ni mbunge ana mshahara, mimi ni mbunge niko na mshahara. Wananchi wametuleta kwa bunge kuwatetea, sio kutetea serikali, kwamba wakipata na shida wako na mtu watategemea. Na ili kuwezesha mambo haya kutekeleza, katiba ikatupea ruhusa kwamba parliament must be independent from executive so that the executive will derive their democratic legitimacy from parliamentary approval, kwamba ili tuwe na cabinet, cabinet haiwezi kuwa kabla parliament ijasema. Wakati ambapo natoa hizo nguvu zote kwa bunge kwamba as much, wakati mimi nimetaja cabinet it will go through, kwa sababu wale ambao wako kwa bunge ni wengi na watanisupport. That was not the intention of our constitution. Na mwananchi akiwa pale anajua hata kama ule minister waziri amechaguliwa atakuwa mbaya, nimechagua MP wangu atanitetea. Lakini kama huyo MP atakuwa anapitisha tu yale ambao executive imefanya, wanasema basi tungemchagua aende kwa executive, kwa nini tumemchagua aende kwa bunge? Inafaa tutetee. So tunapata kwamba what is the fear? Kwa nini uogope opposition kuwa na wengi? What is the fear? Hata saa hii Biden, Joe Biden anaongoza Amerika na Congress wa Biden, chama cha Biden, Democrats ni wachache. They are less by one or two MPs, but anaongoza ulimwengu mzima kwa madaa, anatembea Russia wapi, akiongoza ulimwengu mzima. What about Kenya, a small country in Africa? Unaogopa kwamba utaki kuwa na wabunge wengi kwa opposition. In reality, in fact, the whole parliament is supposed to be majority against you. Wacha acha kuwa at part of it. No, inafaa iwe the whole parliament majority against the executive so that they can offer oversight. Sasa saa hii tunaenda kupitisha hao wa cabinet kwa sababu gani? Wakati Kenya Kwanza imetajwa kuwa majority, inawaruhusu inawaruhusu kuwa nao wengi.
Shukran, tunaenda kuwapitisha. Shukran sana.
Na mimi ningependa KJ, kwa wananchi wanaangalia, kama kuna makosa kwa mmoja wao waambie, Let it be even in the answer kwamba you rejected. Otherwise itakuwa ni mzaha tunafanyia Wakenya kwamba tuko na parliament ambayo iko docile, it cannot do anything. Why are we being paid? We have 2 billion to operate a bunge that must do what the executive say. Hiyo ni laana kwa taifa, sio sisi. Sisi ni vizazi ambayo tuko, lakini vizazi vijazo zitakuwa zinaiga mfano gani? Tutacheka hapa tuseme Azimio ni mbaya, ikwende huko iazimie, wanasema tunazimia. Sisi, mimi nazimia nini? Mimi ni mbunge, na wananchi wale ambao wanatutegemea watazimia wapi? So tutacheka, tusemezane, tuseme vile sisi ni tukwende huko, lakini sasa wananchi wanashangaa nani atatutetea sisi kama tutakuwa na executive ambayo itakuwa overpowered? Nani atatetea wananchi kama judiciary itakuwa overpowered? So ni muhimu kwa taifa kuwa na independent institution ambayo itaangalia rais kwa macho, nimwambie hatutaki huyu minister ni mbaya. Sasa saa hii hata sisi wenyewe tungekuwa majority, si tungekataa hiyo bunge, baraza la mawaziri wote. Kuna wale wako wazuri wakina Susan Nakhumicha, watu ambao wana dosari na wengi wengi sana tunawajua, wangepita. Lakini wale wabaya nani atawatetea? Watapita wote kwa sababu wameng'ang'ana. Rais aliingia kwa bunge akastamp his authority, akaonyesha kwamba mimi ndio na control bunge. Unheard of anywhere in the country. Hata Biden hawezi enda kuwa na lunch kwa Congress.
Niseme hapana.
Hairuhusiwi. Na hiyo ndio tabia. Wacha nimaliza kwa sababu mimi huwa siku interrupt. Hiyo ndio tabia ya campaign. Ukifanya campaign unaenda kwa mama mboga, wataka ukule na yeye aone kwamba wewe ni mtu mchache, unakula chapati na yeye. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba unaishi Karen, yeye anaishi Kibra. Hata akikuja bunge aonekane yeye anaweza kula na wabunge, yeye ni mama mboga na wabunge, lakini ukweli wa mambo ni nini? Anaishi State House. Saa hii si wakati wa kampeni kuonyesha kwamba unaweza kuwa na watu wachache ukae nao. Hapana, imeisha. Wananchi wanaelewa wewe ni mtu wa chini, umetoka chini, wanaelewa. There's nothing more to prove. Now you have the powers, uko na state machinery. They are now waiting. Can you do a difference? Wacha aseme yake basi.
Niseme hivi kwamba upinzani sio chuki na upinzani sio kejeli wala matusi, kwamba kunazo kanuni ambazo zinaelekeza jinsi ambavyo unaweza kuwa katika upinzani na uweze kusaidia katika kukuza nchi. Kunaye rais maarufu sana wa Amerika ambaye alisema kwamba kutarajia kwamba rais wako atabwagwa ama rais wako atashindwa na majukumu yake, hiyo ni kujitakia kifo mwenyewe, kwa sababu sisi wote ni Wakenya milioni 55 na watano, kwamba ikiwa Caleb Amisi kupitia kwa chaguzi ambazo zilifanyika ameelekezwa katika upinzani, sio kumaanisha yeye lazima awe adui wa rais, awe kwamba mambo yote ambayo rais anafanya hayafai. Rais akivaa kiatu hiki inakuwa hicho kiatu ni kibaya, resist. Watu wote wasivae hicho kiatu kwa sababu rais amekivaa. Kile ambacho kinahitajika kwa Kenya ya sasa ni kwamba yule ambaye yuko upinzanini afanye kazi yake ya upinzani, yule ambaye yuko serikalini naye afanye hiyo. Sisi ambao tuko bunge, kanuni zetu za kudumu zinatuelekeza jinsi ambavyo tutasimamia serikali. Caleb huyu atakuwa mwanakamati katika aidha kamati moja ama mbili bungeni. Kamati hiyo ni serikali. Kivipi? Kwa sababu hiyo kamati itakuwa imesimamia idara fulani ya serikali. Idara hiyo itakuwa inabuni budget mwaka huu. Hata kabla hatujaenda kwa budget, kuna supplementary budget ambayo inakuja. Huyu Caleb ataletewa stakabadhi kutoka kwa idara fulani ya serikali. Watasema kwamba tunahitaji hii hela ili tuweze kuwezesha mpango fulani. Huyu Caleb ili aweze kuwatumikia watu wake wa Saboti na Wakenya, ambaye yeye aliapa kwamba atatumikia Wakenya na katiba, itambidi wakati huo aweze kukivaa kiatu sio cha opposition bali kiatu cha serikali, kwa sababu bunge ni serikali, third arm of government. Kwa hivyo upinzani usiwe ni chuki, upinzani usiwe ni kejeli, upinzani usiwe ni kuelekezana vidole miaka 5, kwa sababu hapo ndio wanaazimio bado hawajasoma. Miaka yote wamekuwa kwenye upinzani. Sisi wakati tuliingia upinzani miaka 4, tuliufanya upinzani, lakini tuliufanya tukiwa tuna lengo la kuchukua serikali. Wakati tulichukua serikali, hatukwenda holiday vile walivyoenda. Sisi tuliingia serikalini Tukaingia katika mipango ya kuibadilisha manifesto yetu iwe mpango ambao unaweza implementika, yani unaweza tekelezwa. Kumaanisha kwamba hivi leo tukiongea, kama kunaye mtu ambaye anafanya kazi gumu ni wale ambao walichaguliwa kwa Kenya Kwanza, kwa sababu wanajua uchumi wa nchi hii unaelekea kudhoofika kabisa.
Na labda kama alivyosema Caleb, swala zima la kuwapiga msasa wale wa mawaziri ambao iko karibu kufanyika sasa, kama mbunge ambaye yuko upande wa serikali, je, utawakosoa iwapo wana dosari ama utakuwa unapitisha kwa sababu chama chako kinasema upitishe?
Hilo ndilo ombi langu kwamba yeyote kila mmoja wa wale 349 walio bunge anapoingia pale bungeni aweze kuvua kofia yake ya chama, aingie pale akiwa mwakilishaji wa mwananchi. Ati mimi kama Kiarie nikiletewa rafiki yangu Mheshimiwa Moses Kuria, lazima nitaweza kumpiga msasa kulingana na katiba inavyosema na kulingana na kanuni na sheria zilizopo kwamba wewe unahitajika uwe waziri. Kwa nini ni muhimu kwangu mimi kumpiga msasa waziri wa Kenya Kwanza? Ni kwa sababu tutamtegemea yule waziri aweze kufanikisha mipango ya Kenya Kwanza. Nikienda kumpitisha mtu ambaye hajafika viwango ambavyo vinastahili, serikali ambayo itaumia ni serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo mimi nawasihi wajumbe wenzangu kutoka mrengo wote ule waweze kufanikisha kazi ya serikali ya kumuinua mwananchi kwa kufanya kazi yao pale bungeni.
Naam, bila shaka.
Na unajua anaposikiza Kiarie na Caleb, unajua kweli ni watu ambao wana hasira na